Radio 47 R. Watangazaji wetu wameongea sana, ni wasanii, sitashindana na wao. Wacha sasa mimi niingie on the serious part. And first of all, I just want to say thank you to God, because really it has taken his hand for us to come here and start from scratch and build such a good, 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 good product. And secondly, I also want to say thank you to the management board for the kind of support they have continued to give Radio 47. It has been amazing. They have helped us in overcoming every single challenge that we have faced. Ukweli ni kwamba mimi nashangaa tu kwamba tuko katika mwaka wetu wa kwanza na katika masafa humu nchini, imagine we are number 2. We are second to a station that has been around for over 20 years. I mean, that kind of support I have never seen anywhere else. Wametupatia nguvu ya ku grow. So thank you very much to that management board. I want to appreciate every single department that has been helping us. Tuliingia hapa tulikuwa wageni tu, hatujui kitu, hatujui hata tissue inapatikana wapi. We knew nothing. And the task ahead of us was too big. Kwa sababu hatukujua tunaanza wapi. Tulikuja na blank slate. Wakati huo hata jina Radio 47 lilikuwa halijaamuliwa. Ilikuwa tunashangaa kituo kitaitwa vipi. Tukaelekezwa vizuri, tukasaidiwa. Ilikuwa hata hatujui tagline yetu itakuwa ni gani. Imagine, we didn't even know whether we were equal to the task. Hatukujua hata vipindi vyetu vitakuwa vipi. Hatukujua kama tunaanza na breakfast show peke yake, tunaanza mpaka na drive. Yaani tulikuja tu kwa imani na tumesaidika sana. Tukaanza hata hii Radio 47 hapa ndipo. Yenye sasa imekuwa mpaka nisikiza tune inakuwa downloaded. It was not there. I mean, we have come from far. We appreciate God and we appreciate the team here. Tukakaa chini na hii timu, baada ya kutafutwa timu ndio tukaanza sasa tuwe na vipindi vipi? Nani afanye kipindi? Vitaitwa vipi vipindi? Alafu tunaambiwa tayari tukiingia tarehe ya kuingia hewani ilikuwa ishaamuliwa. Sasa ilikuwa ni kwamba we start working towards that date. Tuliahirisha more than once because you can never ever feel ready to start. Eventually tukasema tukingoja tukue tayari, hatutawahi kukua tayari. Tukasema twende hivyo hivyo, tunarekebisha tukisonga, na ikafanyika tarehe 13 March 2023, and here we are. Ningependa kwanza tu kushukuru mwingine ambaye alitushika mkono mbali na HR, finance, commercial na wengine. Diana Tariq was an amazing support for us. It was amazing. Even the content we were putting out to promote the video, the TVC we created, she went over and above the call of duty. We will never forget. We appreciate you so much. Sawa. So sitasema mengi, nitashukuru tu kwamba familia nzima ya Cape Media, you are very warm people. Na sijui kwa nini nasema you are, because we are very warm people. Tunakuwa pamoja, tunafurahikia. I don't think sisi ni wageni tena. Sisi tumezeeka sasa baada ya mwaka mmoja. We can never call ourselves visitors. We love being here. I think we support each other pretty well. Every team here, thank you, thank you, thank you so much. Na watangazaji pia nawashukuru, kazi safi, mmetambulika, mnakubalika. Great job. Sasa tunakushukuru Lilia, tunakutambua. Sasa that's all. My job here is just to welcome our head of radio, Geoffrey Mung'o, aje atueleze zaidi kuhusiana na kituo cha Radio 47 na pia tutarajie nini katika mwaka wetu wa pili tukisonga mbele. Thank you.
Kwa ajili ya siku hii ya first anniversary for Radio 47. Simu yangu aliuliza ndugu Mwashumbe. Nakumbuka nilikuwa nikitoka Superdesk baada ya kupanga habari ng'ambo ya pili. Kwa hivyo nikaitwa pembeni na Caroline Kimtai, akaniambia kwamba mazungumzo mengi yamefanywa na kuamuliwa kwamba ni mimi ndiye nastahili kuwa kamanda, kuwa nahodha wa Radio 47. Kwa hivyo Kwa hivyo nilipokea simu wakati mambo yalikuwa yameamuliwa, nikakubali. Alafu mengine basi kulikuwa na mchakato mrefu zaidi, na napozungumza Macharia, naomba uje. Mchakato mrefu kuwa na kikosi hiki, kuna emails zaidi ya 15 tulituma. Tukawa na lineup yetu, alafu tukawa na mazungumzo, mbona tusichanganye, tumchukue mmoja huku na kwingine na kadhalika. Kwa hivyo mchakato ulikuwa mrefu mpaka tukafikia hapa. Kwa hivyo nashukuru sana uongozi wa Cape Media, director ametu support zaidi, na mtu ambaye tulianza kuwasiliana hapa Cape Media ni Wilson Mbugua. Ndio nilipokea simu kutoka kwake na tukafanya mikutano mingi zaidi tukiwa na Lilian, mikutano mingi kwenye hoteli kule Runda na kadhalika katika kupanga kikosi hiki cha Radio 47. Kwa hivyo safari imekuwa ndefu, uwekezaji pia umekuwa ni mkubwa, kuwa na masafa 26 si mchezo, na kuwa na watangazaji wa haiba na kuwa na watangazaji wengi kiasi hiki si mchezo. Kwa hivyo ningependa tu niseme kwamba kuna ndege wawili, kuna mmoja anaitwa Lipioto na kuna mwingine anaitwa Chichi Dodo. Nani anafahamu? Manucho? Lipioto na Chichi Dodo. Na kazi ya Lipioto ni kuchafua maji ambayo yametulia. Hiyo ndio kazi yake, kwamba maji yametulia, anakuja kuchafua. Kwa hivyo namaanisha kwamba Radio 47 inatamba alafu na kutaratamba. Kwa hivyo washindani wetu wanageuka kuwa Lipioto. Kazi yao ni kuchafua, si kwamba wanapania kumchukua labda Manucho kutangaza, lakini ni kuchafua. Na nafurahia kwamba hewani akina Billy Mbaruk wamesema kwamba pesa zenu hatutaki, tuko hapa na hamtafaulu. Na ningependa pia kusema kwamba kumekuwa na fununu nyingi tu, labda fulani na mengine kama hayo, lakini nawatangazia kwamba Radio 47 tuko ngangari na kikosi ni imara, na tumegundua kwamba Lipioto hawezi kufaulu. Makofi. Nikirejea nyuma katika kutafuta kikosi, nilicheza sauti kwa sekunde kama 10 pekee, alafu nikaambiwa kwamba kijana ametosha. Manake hatukuwa na show, tuliwazia kwamba baadaye. Nilipocheza sauti yake chini ya sekunde 10, nikaambiwa kwamba kijana anatosha. Na nilipokutana nao nilikuwa nikipania kuwatafuta wasomaji wa habari, sikuwa nikitafuta wa kufanya kipindi. Nikawa na huyu bwana, nikawa na pia Heriano. Mwenzetu anasema Hariano. Kwa hivyo nikampa script, nikamwambia soma habari. Akasoma, nikaangalia kwamba huyu si msomaji. Nikampa fursa nyingine, akatangaza mpira. Nikamwambia Kauleni kwamba huyu ni mtangazaji wa mpira. Alafu na bwana mdogo pia, kazi nzuri anafanya, makofi. Alafu tunapotangaza pia kuna wazalishaji, nikimaanisha producers, wanafanya kazi nzuri, Eric Wambugu. Kuna Irene Kaimuri, super producer, kazi nzuri anafanya. Kuna Patrick, manake tunasema Patrick mdogo, kuna Patrick mkubwa. Kazi nzuri, Gathoni, makofi. Traffic controller pia, Rosbella Ototo, kazi nzuri wanafanya. Na pia tumepata support kubwa zaidi, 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 digital, Albanas. Kwa hivyo tumesukuma gurudumu na Albanas, tulikuwa na Gashambi pia Nderitu, kazi nzuri wamefanya. Tukawa na Eunice, sasa hivi tuna Faith na kazi kubwa wanafanya. Runinga pia wametusupport, Kirobi amekuwa msomaji, Liz Mtuku anafanya kioo cha hoja, Kwa hivyo kazi nzuri zaidi. Pia Andrine amekuwa msomaji tulipokwenda kule Nanyuki na kadhalika. Kwa hivyo tumeshikiliwa hapa Cape Media, tulikuwa tukiitwa kwamba young baby. Sasa hivi sijui bado sisi ni makinda ama tushakomaa. Kwa hivyo support ni kubwa katika management na pia staff, na tunahisi kwamba tuko nyumbani. Na shukran za dhati kwa wasikilizaji wetu, manake ndio wametufanya kuwa kidedea, manake wanatusikiliza na wamekubali kwamba Radio 47 ni kituo ambacho ni bora na ni bonge la redio, na ni kutoa tu ahadi kwamba tutarajie mambo makubwa mwaka huu wa pili, na tunakwenda kuvuruga hata zaidi, na tunapania kuwa kituo nambari 1 katika taifa la Kenya. Na wanaoshindana nasi wakiwa ni Lipioto au wale wanashindana nasi kwa njia halali, tunawaambia kwamba kibarua kitakuwa kigumu, na kwa neema za Mungu, manake tulitanguliza Muumba, ni kwamba kikosi ni hiki, na tutapiga ngoma na tutatangaza na tutashinda na tutachuma hela pia, na kituo hiki kitakumbukwa kwa miaka na mikaka. Kwa hivyo shukran Lilian, shukran pia finance manager ambaye ni Francis Mbugua hayuko, yuko kwenye shughuli nyingine. Kevin pia ambaye ni director wetu, nikipanda juu mpaka kwa chairman, tunasema shukran za dhati kwa kutushika mkono. Kwa hivyo nitampisha Macharia aseme mawili matatu, alafu baada ya hapo usukani kwa Irene, alafu tukamilishe shughuli. Next time Arocho na Ofweneke, sikujua nazungumza hivyo. Next time mtafanya ile fast forward mkiigiza ninavyozungumza. Karibu ndugu Macharia, ile fast forward.